Mtazamaji, saa 6 kamili majira ya Afrika Mashariki, kokote ambako uliko unatazama NTV sasa na kukaribisha sasa hivi tuungane saa 2 tu za mazungumzo na taarifa za habari mwendo wa saa 7. Wanahabari wetu wamekita kambi sehemu tofauti tofauti ya nchi tukufu ya Kenya kuletea taarifa hizo, lakini mwendo wa saa 7 kwa sasa tutakuwa na mazungumzo kem kem, tunazungumzia biashara ya elimu. Tutakuwa na wageni hapa kwenye studio zetu na vile vile mtazamaji, tuko kule nyanjani. Ruth Sarmwei yuko kule, Kevin Silu amekita kambi na vile vile kutoka eneo la Homa Bay tutakuwa tukizungumza na mwanahabari wetu. Lakini kwa sasa mtazamaji, nikupe taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku ya leo. Baadhi ya taarifa hizo ni hii: Mama wa Taifa ameendesha baiskeli yake mpaka eneo la Gigiri kule UN Habitat, mkutano ambao unaendelea, na amezungumza dakika chache zilizopita, taarifa ambayo tutakuwa tukuletea mwendo wa saa 7. Taarifa kubwa tunafuatilia siku ya leo, naibu gavana wa Siaya anatakiwa kufika mbele ya kamati spesheli ambayo inamchunguza. Ukumbuke huyu alipinduliwa wiki jana na akaondolewa kwenye afisi ya naibu gavana kwenye kaunti. Kamati spesheli ikaundwa ili kumchunguza, taarifa ambayo tunafuatilia kwa ukaribu sana. Taarifa nyingine ni kwamba gavana Kericho atakuwa akifika maeneo ya DCI kule Nakuru, anachunguzwa kutokana na kuvamiwa kwa mashamba ya majani chai kwenye kaunti ya Kericho na vile vile kaunti jirani ya Bomet. Kumekuwa na mtafaruku kidogo, taarifa ambayo tunafuatilia kutoka Nakuru. KEMSA, maafisa wa KEMSA, mwenyekiti na aliyekuwa katibu katika wizara wamefika mbele ya kamati ya seneti kuhusu afya kujibu maswali chungu nzima kuhusu hela ambazo zilipotea kwenye hapa mamlaka hii ya KEMSA. Taarifa tunafuatilia. Taarifa nyingine ni kwamba hii leo kuna makundi ya kijamii ambayo yalikuwa yanaandamana, lakini naelezwa kwamba walifika pale Jeevanjee wakafukuzwa na maafisa wa polisi. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa ukaribu sana. Mtazamaji, hii leo tunazungumza masuala ya elimu na biashara, na hii leo nakuuliza hivi. Naelezwa kwamba nitakuwa nikikupa hilo swali kabla baada ya kwenda kwake Ruth Sarmwei yuko kwenye kaunti ya Nakuru. Sarmwei, naelezwa kwamba masuala ya elimu yamekuwa magumu sana, hasa ikizingatiwa kwamba serikali imetoa sera mpya kuhusiana na vile wanafunzi wanastahili kupewa mgao na wanafunzi ambao wanastahili kwenda vyuo vya binafsi na serikali. Hebu tueleze Nakuru wanasema nini? Je, TVET zimeweza kuathiri masomo eneo la Nakuru?
Naam, tutaweza kujua zaidi kutoka kwa mwalimu mkuu wa taasisi hii ya kiufundi ya Rift Valley Institute of Business Studies RVIBS hapa mjini Nakuru, ambapo atatangamana nasi tu kwa muda mchache atueleze hali ilivyo. Kwa swali la siku hii leo tulikuwa tunaulizana ni tumeshuhudia taasisi nyingi za kiufundi zikifungwa kutokana na changamoto za kifedha, na hii leo tutaungana tu na mwalimu hapa aweze kutujuza zaidi. Karibu sana katika NTV sasa, na utaanza kwa majina, utuambie hali ni vipi katika taasisi hii.
Jina ni Pasi Kihumba Mrs. Mimi ndio mwalimu mkuu ama Principal Rift Valley Institute of Business Studies. Naam.
Naam, hali iko vipi ya masomo katika eneo hili? Mlikuwa uko na wanafunzi wangapi sasa, na idadi hiyo imebadilika ama inazidi kuongezeka ama inazidi kupungua?
Kwa sasa niko na karibu wanafunzi 1,000 na 1,000 vile, lakini hii ni reduction. Kwa sababu hapo awali before COVID nilikuwa na wanafunzi more than 2000. Kwa hivyo kuna reduction in the number of students. Yes.
Ukidhani ni nini imechangia idadi hii ya wanafunzi kupungua kutoka zaidi ya 2,000 hadi 1,000 sasa?
Mwanzo kabisa ni makali ya COVID ambayo yaliyokuwa, lakini hata hivyo because we are tuko maisha imekuwa ngumu kiasi. Wanafunzi wengi, kama kuna tatizo ama changamoto moja ambalo tuko nalo ni ukosefu wa school fees. Wanafunzi ndio wanataka kuja shule, wamekuja wanaregister, lakini tunaona wana drop at one point or another. Ni wengi ambao wameweza kudrop kwa sababu ya issues to do with school fees.
Na tumeshuhudia pia serikali ikitoa fedha kwa taasisi za umma ama vyuo vikuu, especially taasisi zile za kibinafsi. Nyinyi najua hamjaweza kupata fedha hizo, haswa kwa wale wanafunzi wanaopata government sponsorship. Hali hiyo inawaathiri vipi ama ungependa serikali ifanye vipi?
Kwa kweli hiyo hali where wanafunzi wangu hawawezi pata sponsorship by the government imetuadhiri. Nimesha kuambia ya kwamba the greatest challenge that I have ama changamoto ambalo niko nalo ni hiyo dropout ya wanafunzi kwa sababu hawana hiyo sponsorship. Lakini vile ningetaka ama msaada ambao ningeomba serikali itusaidie ni kupatia hawa wanafunzi sponsorship. Even if they are not going to give us ile sponsorship, at least they open the leeway to help. Manake kama wanafunzi wangu wanaweza access help, itatusaidia. Yes.
Na katika taasisi hii uko na kozi ngapi ambazo unafunza, na je, kuna umelazimika kupunguza idadi za kozi unazofunza kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya taasisi zingine zikifungwa kutokana na sababu tofauti?
Hatujaweza kufunga taasisi yoyote kwa sababu ya or department yoyote kwa sababu ya ukosefu wa wanafunzi. When challenges come, tuna take up the challenge. When we are given lemon, we make lemonade. Na sasa hivyo ndivyo tumeweza kufanya kama RVIBS. Vile tumefanya ni kupatia wanafunzi value added courses so that we can also be able to attract. A good example ni kwamba kama mwanafunzi amekuja kufanya business, ana specialize na marketing, other than kuwafunza hiyo business na kufanya marketing, tunawapatia a value add course ambayo ni digital marketing. Amekuja kufanya electrical engineering, tunampatia electrical engineering na, for example, solar installation or CCTV installation. So we only need to be a little bit creative so that we can survive in this market.
Najua nyinyi mlianza biashara hii ama mlianza mwaka wa 2008 na mmeweza kubaki katika biashara hii hadi mwaka huu wa 2023. Je, unajua shule zingine, taasisi zingine za kibinafsi ambazo zimefungwa kutokana na sababu kadhaa, na unaweza tuwapatie idadi yoyote?
Kwa kweli kuna baadhi ya shule ambazo zimeweza kufungwa. I can be able to give about six those that were just surrounding us. So yes, so those challenges zinatufanya shule zingine zifungwe. But we are really thanking God for this far for us. Yes.
Tukimalizia, ukidhani ni nini ambacho imewafanya muweze kubaki katika biashara hii? Kwa kuwa unaangalia kuna wale ambao unasema kuna wale ambao walifika, taasisi umetutajia 6 zimefungwa kutokana na sababu tofauti. Nyinyi mmefanya vipi ili muweze kubaki katika biashara hii na kutoa mafunzo kwa wanafunzi wengi ambao wanataka kupata elimu kutoka taasisi hii?
Giving that value, being innovative na chenye tunaweza kufunza. Wakati tumepatia wanafunzi value, wakati tumepatia mzazi value, wanaweza ndio tunaweza kupata hiyo enrollment, yeah? Yeah, so I think that is what we enjoy or what has kept us this far. Because hata tukiangalia ni mambo mengi tunafanya marketing sana, lakini what gives us more students is referral from our students. So the moment umeweza kuwaridhisha, tumeweza kuwafurahisha, the moment tunaweza kuwa link with the job market, they feel that this is an institution to always come to. So I think that is what we do. They get value for their money, they get the skills zenye walikuja kutafuta, and they enjoy their stay in RVIBS.
Naam, swali moja tu la mwisho kabla turudi kwa Fred Mwitiriri. Tumeangalia baadhi ya serikali wakieleza kwa mara sio moja ya kwamba wanafunzi wengi wajiunge na taasisi hizi za kiufundi, na ilhali tunaangalia hali si hali, mna tatizo la kifedha, wananchi wanaumia. Wito wako ungekuwa upi kwa serikali hii? Kwa maana wanafunzi wengi wanamaliza kidato cha 4 na sio wote wanaweza kujiunga na vyuo vikuu, ilhali serikali inahimiza wanafunzi wajiunge na taasisi hizi. Ungeeleza nini serikali?
What I want to tell them, allow me to speak this one in English so that it hits it, yeah? If they indeed are serious that they want to give, no, like equality in terms of education, they must ensure that this education is accessible to all students.
And it doesn't matter the kind of institution they join to, whether it is public or private. They should be able to sponsor, they should be able to facilitate the institution so that we can be able to have more students joining the colleges. We have the various public colleges that we have, and I can for sure tell you from the statistics, we have more private TVETs than government TVETs. So, and still, even when we have this number, we have quite some number of students that are outside there. They want to be in TVET, but the financial crisis that they could be in. So let the government invest, because this is where they have the human resource. This is the backbone, the TVET, the skills is the backbone of the Kenyan economy. Let them fund these students.
Shukran sana. Naam, Fred, umesikiza kutoka Pasi ambaye ni mwalimu mkuu wa taasisi hii ya kiufundi ya RVIBS jijini Nakuru, akiomba serikali ya kwamba iweze kuwekeza zaidi katika taasisi za kibinafsi za kiufundi ili waweze kusawazisha elimu zinazotolewa kwa wanafunzi tofauti humu nchini. Basi tuelekee katika kaunti ya Makueni, tutangamane na mwanahabari mwenza Kelvin Silu atueleze hali iko vipi mahali alipo. Silu.
Naam, asante sana Ruth Samoei kutoka kaunti ya Nakuru. Kwa sasa tuko katika kaunti ya Makueni ambapo tumezuru shule ya Miangeni International ili angalau kuweza kuzungumza na washikadau tofauti kuhusiana na elimu ya bure ya shule za msingi. Hivyo basi moja kwa moja tutaungana na washikadau watueleze labda kwa tangia pale shule ya msingi ilifanywa na serikali kuwa ya bure, labda kufikia sasa mnaweza sema hali iko namna gani ya shule za kibinafsi?
Asante kwa hili fursa. Kwa majina mimi naitwa Sylvia Kioko, kati ya wasimamizi na washikadau katika hili shule Miangeni International Academy. Ni shule yenye tunapeana elimu ya msingi pia ya katika mtaala wa CBC na pia tuko na masomo ya sekondari. Okay. Kati ya madhara yanatu affect as private schools due to the introduction of free primary education, tunaweza sema idadi imeongezeka kwa kweli, na tunaweza sema hii idadi imeongezeka katika shule za private ni kwa sababu unapata huko public enrollment iko juu, teacher student ratio iko juu, so some parents are opting to come to private schools so that they can give quality education to their children. Pia tunaweza sema kati ya zile nyenzo positive zenye pia zimetu affect, tunaweza sema we have been given avenues as private sector schools to give quality education and to show how the private sector can give quality and accessible education to every student. For the negative impact of free primary education, tunaweza sema kwanza tunaona kuwa kuna ubaguzi, especially when with this new CBC program. Unapata katika shule za public, teachers are being trained for free, and the government is not putting into consideration that even private schools have teachers which are giving education to Kenyan students and they're not training them. So tunapata kuna changamoto mingi sana katika ubaguzi tena sana. Pia tunaweza sema when it comes to textbooks, the government is giving textbooks to public schools, and we are having Kenyan students in private schools and they are not being given textbooks. Pia tunaona hilo suala si ya kutamanisha sana. Tunaweza sema pia one of the negative impact of free primary education, when it comes, one of the key factors of the free primary education, tunaweza sema kulikuwa na competition na kumekuwa na competition when it comes to performance, when it comes to examinations, the national examinations and the co-curricular activities. So you find the society perceives that when private sector achieves more than the public sector, tunaanza kuonekana ni kama sisi tunaiba, sisi tunalaghai, tuna cheat the exams. When we perform in co-curricular activities, unapata katika the adjudicators who are really seeing the co-curricular activities wanaanza kuona we are not performing because of our own merit.
They do not believe that private schools can really perform because of their really for their merits, but they think that we collude with the people in charge of those curriculum or rather co-curricular activities so that we pass. A good example is the music festivals zenye tunatayarisha saa hii. Unapata tukienda huku, for example in the sub-county, unaweza pata sisi tumejipanga vizuri, maybe because we have the facilities and we have the trainers, but unapata tukipatana na yale mashule ya public, you find they being unfair to us because they do not accept that even as public or rather as private schools, we have to share, or rather we have to compete from the same ground. Just because we can offer quality services, they do not believe that we can compete on a fair ground. Na unapata unfairness imekuwa mingi sana.
Asante sana. Tuzungumze na mshikadau labda wa mwisho, tueleze labda kando na yale kolegi wako ametaja, labda tueleze karibia ni yepi yengine labda unaona yameletwa na elimu ya bure katika shule za msingi.
Kwa majina ni Desiderius Makau, mwalimu mkuu wa Miangeni International Academy. Kulingana na vile mwenzangu amesema, kuna yale mambo ambayo yamekuwa yakituathiri kama shule za kibinafsi, na kuna baadhi ya ambayo ya hayo maswala ambayo kama alivyosema, kuna challenges which comes from the government whereby as the private schools we are not given that support from the government, whereby we have to organize ourselves and provide all the materials which are required by the government, by the Minister of Education when it comes to the CBC. And in our school we are organized as it comes to CBC. We have all the facilities. So it is my urge, if there is any parent who is looking for a good school whereby he or she can take his or her son or a daughter in that school, we are here at Miangeni International Academy, which is situated in Makueni County, Makindu Town. So you can contact us from the
Naam, asante sana. Hao wamekuwa ni washikadau wa shule ya Miangeni International kutoka kaunti ya Makueni iliyo katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kwenda Mombasa. Na hivyo basi wamezungumzia matakwa yao kama washikadau wa shule ambazo ni za kibinafsi, hasa hususan shule ambazo ni za msingi. Kutoka hapa kwangu kaunti ya Makueni, Fred, sina la ziada ila kukupa usukani wewe.
Shukran sana Kevin Silu. Nimeona Silu kidogo karibu jamaa aanze kuuza mauzo na hajalipia, ukamnyoa mbio sana. Asante sana Kevin Silu. Shukran za dhati. Wanahabari wetu wamekita kambi kutoka sehemu tofauti tofauti humu nchini. Nazungumzia biashara ya elimu, biashara ambayo imepigwa sana na serikali ambazo zimekuwa hapo awali. Ya sasa wanasema kwamba sera zimegeuka. Sera sijui kama zitawezesha wale ambao wana taasisi zile za TVET, wale ambao wana vyuo kama wataendelea na biashara zao. Kwenye studio ninaye Seneta Joe Nyutu. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya elimu kwenye bunge la Seneti, na vile vile nina Dr. Paul Wanjohi ambaye ni mmiliki wa shule na vile vile mtaalamu wa masuala ya elimu. Tulikuwa tuwe naye Janet Muthoni huko ambaye ni mtaalamu wa elimu, lakini amenieleza kwamba Nairobi mji ambao ukiamkia masuala yanageuka. Kwa hivyo hatutakuwa naye siku ya leo. Nianze nawe daktari, wewe ni mmiliki wa shule, vile vile wewe ni mtaalamu. Masuala ambayo tunayasikia kule Nakuru, tumeyasikia kule Makueni, je, kwenu yanamaguza? Masuala ya ukosefu wa hela, wanafunzi wengi sababu ya ile 100% wa wanafunzi wote wanaenda kwenye shule za umma. Je, yamewaguza nyinyi?
Asante sana Nick na Fred, na niseme ni asanti hata kwa kutupa fursa kuja kujadiliana mambo yanayohusu biashara ya elimu.
Fred. Naam.
Na niseme kile ambacho chagusia au kinachoguza shule za umma hakiwezi kikaacha shule za kibinafsi nyuma, kwa sababu tunaona ya kwamba sote tuko katika hali sawa ya kiuchumi, na kwa hivyo shule za public au za umma ambazo pengine serikali inazidi kuwapea nguvu kwa njia moja au njia nyingine, sasa shule za kibinafsi zinaumia kutoka shule za msingi mpaka shule za TVET.
Binafsi.
Na ndiposa unaona sasa wanafunzi wengi Wameanza kutoka shule za kibinafsi wakielekea shule za umma, na hizi shule au vyuo havina uwezo, hazina walimu, hazina vitu, vifaa haviko. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba ni kama hali ya elimu ya nchi yetu iko katika njia panda.
Inaendelea kudhoofika. Na sababu wenye serikali tuko nao hapa na wana nguvu sana ya kusema na kutenda. Seneta, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya elimu kwenye seneti. Shule ambazo tunazizungumzia ni shule ambazo zinaguza sana kaunti. Wanasema kwamba hali ni mbaya kule kwenye shule za msingi za umma na hali ni mbaya zaidi kwenye vyuo vya kibinafsi. Utasema nini? Serikali ya William Ruto inasema itafanya kazi na itaendelea kuwapa nguvu, lakini inaonekana makali yameenda chini.
Naam, asante Bwana Muitiriri. Kila tunapoangalia sekta ya elimu katika nchi, hatungetaka sana sana kuangalia kama je, wale waigizaji wa kibinafsi katika shule kama wanapata pesa ama hawapati pesa. Nafikiria jambo ambalo tunafaa kujiuliza ni je, huduma inayotolewa na zile shule za kibinafsi ikilinganishwa na shule za umma, je, huduma ile ni huduma ambayo imefikia viwango vya elimu bora? Jambo lingine ambalo ningetaka kusema ni kwamba serikali haifai kuangalia shule za kibinafsi kama maadui ama kama watu walio katika mashindano na serikali. Hawa ni watu ambao wanasaidiana na serikali katika kupatiana huduma hiyo hiyo ya kielimu. Na kwa hivyo mimi kibinafsi, sasa nikizungumza kibinafsi, nafikiri kwamba serikali inafaa ifanye kazi pamoja na shule za kibinafsi, lakini kwamba shule zile zipate kuangaliwa, zipate kuchunguzwa na maafisa wa serikali wa kielimu, ili kwamba zisiwe kwamba zinatoa huduma ambazo haziambatani na matakwa ya serikali ya Wizara ya Elimu. Na ikiwa shule imefikia viwango vinavyostahili, basi inafaa iungwe mkono na serikali, kwa sababu jambo lingine la kuangalia ni kwamba shule hizi hupunguzia serikali mzigo ama gharama ya kulipa walimu. Hizi ni shule ambako wanafunzi wakijiunga nazo hawapatiwi ufadhili wa serikali maarufu kama capitation, na kwa hivyo ni shule ambazo pia zinaokolea serikali pesa ambazo manake hawa wanafunzi wakipelekwa katika shule za umma, serikali lazima itawalipia ile capitation ama ule ufadhili. Na kwa hivyo hizi shule zinaokoa serikali kutoka kwa gharama nyingi sana, na kwa hivyo wanafaa kuangaliwa kama washikadau ama kama partners, sio kama washindani na serikali.
Lakini seneta, kuna sera ambayo ilikuwa imetolewa na serikali ambayo imepita ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba baadhi ya wanafunzi ambao wameondoka kwenye kidato cha nne wanakwenda kwenye vyuo vya binafsi. Serikali ambayo wewe unahudumia na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya seneti ya elimu imesema kwamba imeondoa sera hiyo kupitia kwa rais.
Ni kweli.
Na sera sasa ni kwamba hakuna mwanafunzi ambaye atakuwa akipelekwa kwenye vyuo vya binafsi. Hela ambazo zilikuwa zinalipiwa wanafunzi hawa kutoka kwa serikali hazitakuwa zinaondolewa. Hii ni kumaanisha vyuo vingi vitafungwa.
Naam, hilo ni swala ambalo tunaweza kulijadili kwa mapana na marefu sana na tukamaliza hata siku nzima bila kufikia maafikiano. Manake ukiangalia kile kilichofanyika ni kwamba kuanzia mwaka wa 2016 wale wanafunzi ambao walikuwa wakihitimu na kupata gredi ama alama za kuwawezesha kujiunga na vyuo vikuu, manake katika Kenya lazima uwe na gredi ya C+ ili kujiunga na chuo kikuu, walipungua
Naam. Kwa kiasi kikubwa.
kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa hivyo ikawa kwamba Wanafunzi ambao wanahitimu kujiunga na vyuo vikuu tangu mwaka huo 2016 ni wachache sana tukilinganisha na nafasi ambazo zimo katika shule, katika vyuo vya umma. Na kwa hivyo ikawa pale pana tatizo. Kwa hivyo ikawa kwamba vyuo vya umma ni kama vinaendelea kudidimia, ni kama vingine hata ni kwamba hata kujisimamia kihela imekuwa ni shida.
Naam.
Na kwa hivyo nafikiria kanuni hiyo ama sheria hiyo ama mapendekezo hayo yameletwa kwa sababu imeonekana ikiendelea, serikali ikiendelea kufadhili wanafunzi katika vyuo vya kibinafsi, ni kwamba vyuo vya umma huenda hata vikafungwa kwa sababu wanafunzi ni wachache. Na kwa hivyo ikaonekana, manake lazima ukumbuke kwamba serikali katika mipango yake, serikali haipangi kwamba ipatie waigizaji faida. Serikali hupanga kama nilivyoanza
Kuelezea.
kuelezea, hupanga je, ni vipi ambavyo huduma itatolewa.
Sijui daktari utakubaliana na seneta kwamba nyinyi hamko kwenye biashara ya kutengeneza hela, ni huduma.
Asante sana Fred, na niseme ya kwamba unajua masuala ambayo seneta huyatoa mimi huyafurahia sana, na diposa unamuona akapata kile kiti cha wenyekiti kwa sababu ye aelewa mambo ya aelewa zaidi mambo ya elimu.
Ni mwalimu huyu.
Lakini kuna jambo moja ambalo ningetaka kuongezea. Amesema faida serikali inazopata kutokana na shule za kibinafsi, na ni nyingi. Kwanza kuna kitu tunaita usalama katika nchi yetu. Vyuo vya kibinafsi na shule za kibinafsi zimejaribu sana kuleta usalama katika nchi yetu.
Kivipi? Usalama unakujia wapi daktari?
Asanti, asanti, asanti. Unajua, tunajua kwamba elimu ndiye mwanga wa nchi, na wanafunzi ambao sisi huhudumia katika shule za kibinafsi na hata TVET za kibinafsi, kama hizo shule hazingekuwa, na kwa sababu shule za umma zimejaa, wale wanafunzi wangelikuwa wapi? Wangelikuwa nje ya shule, hawangepata mafunzo, na kwa hivyo katika ule umri wao wangejiunga na vikundi ambavyo havifai, na kwa hivyo ingekuwa ni hatari. Ukiangalia vema, na najua kwamba senator afahamu mwaka alionena aliosema wa 2017 2016,
2016 2017.
huo ni mwaka ambapo serikali ilikatiza kutoa capitation, hasa tukirudi chini katika shule za msingi za kibinafsi za APBET zile ziliko katika mitaa ya mabada, kwa sababu serikali ilikuwa imejua ikifahamu ya kwamba zile shule zilikuwa zikishikiliana zaidi, na kwa sababu tulikuwa tukipigana na janga la makundi haramu ambao sitayataja hapa, ikaleta hiyo capitation. Sasa baada ya kuiondoa ilikuweko lakini iling'olewa.
Nyinyi mna capitation, ufadhili.
Sasa unaona mambo yazidi kuwa mabaya, ikang'olewa, iling'olewa.
Iling'olewa na serikali gani? Ni hii ya Kenya Kwanza ya seneta ama ni ya rais ambaye amestaafu Uhuru Kenyatta?
Tunasema serikali iliyopita ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri wa elimu wakati ule Daktari Fred Matiang'i, mwaka wa 2017 walikomesha shule za APBET kupata hiyo capitation.
Uhuru Kenyatta. Naam. Ufadhili.
Sasa wale watoto ambao wengi walikuwa wakifaidika kutoka na hiyo capitation hawaendi shule, na nina uhakika kwamba tukipata data hapa, tukileta data utashangaa. Seneta wetu ako na hiyo data. Sasa kama hiyo imekuwa ni shida katika shule za msingi na za sekondari, tumeingia katika sasa secondary na TVET. TVET sasa hapo ndio mambo ni mabaya. Kama wanafunzi ambao wangejiunga, kama serikali ingewapea ufadhili, wakose kusoma, itakuwa ni hatari, kwa sababu hawatakuwa sasa wakijifunza yale mambo wangejifunza. Na kwa hivyo, kwa sababu tunaona kila mwanafunzi ako na haki, kama vile mwalimu mmoja kule Nakuru alisema, kila mwanafunzi ako na haki na hakuna
Ya kuchagua mahali ambako nataka kwenda.
mwanafunzi wa kibinafsi, hakuna mwanafunzi, wote ni watoto wa serikali. Na kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba hakuna mwanafunzi ambaye hapati masomo, kwa sababu yale masomo ndiyo yatakayetumika kuinua hali ya uchumi na hali ya maisha katika nchi yetu. Siku ya leo tukiendelea na vile kumekuwa na hiyo proposal, Na nina furaha kwa sababu seneta yuko hapa na haya mambo najua atapigana kabisa. Pengine hapa hawezi akatuelezea, lakini najua hakufurahishwa na hayo mambo.
Tutarudi atuambie, tuchukue mapumziko mafupi, turudi atueleze sababu yeye ni mwalimu. Kama haya maswala anayokubaliana nayo. Mtazamaji, tunazidi kuzungumza kuhusu biashara ya elimu ambayo wamiliki wa shule, wamiliki wa vyuo na taasisi wanasema wamepigwa sana na hawajui kama watafunga shule zao. Mmoja kule Nakuru amesema alikuwa na wanafunzi 2000, sasa ni wanafunzi 1000. Hasara ambayo anaendelea kupata ni kubwa mno. Mapumziko, kisha turejee na mjadala huu.
Dad, what made you decide to become a doctor?
It's because my father needed one. And you, what do you want to be when you grow up?
I want to be happy like you.
Life insured is love assured.
It's the headquarters of good vibes.
So I should just kneel and begin to call on Jesus because I'm a bishop.
So hata wewe hapa unajitambua.
Nitamuweka chini.
You know, Dr. Kingori, You sound like a street fighter.
Yes.
Where did you grow up? Unataka noma.
Kingori, let me tell you something. Mimi mtu angenipata saa hiyo nikiwa first year, angeangukia bibi mzuri.
You know, they always say smart women, where to catch them is with love.
Kingori, I love how your suit looks. I love you in a suit. I love you in a t-shirt.
As in, ni example ama you actually mean that?
Maifungua akili ya msee ama kichwa ya msee ukapata vile watu husema huyu jamaa ana akili.
Tunaweza toa nyama kwa huko nyuma tuweke kwa matiti.
Kifua. Sisi mtu atakuwa na roho chafu sana. Na ukidive inahesabiwa?
Si ndio, ukiwin, udive win, si umewin.
Hiyo ndio tizi unafaa upige. Napiganga tu tizi ya 90 meters ya kwanza, alafu nikifika 90 na fly.
10 meters
Every Friday on NTV 7:30 p.m.
Wicked Edition in association with Showmax.
I invited Robert today for my sisters to meet him.
Hi. Wait a minute. I know that beard.
Pata taarifa teketeke na e-paper. Stay in the know on the go. Getting the full story bila ngori. To sign up, choose your preferred subscription. Use the promo code SUBZ22 to get 20% off and pay. Get your favorite newspaper and enjoy the truth anywhere, anytime. For inquiries, email epaper@ke.nationmedia.com or call 0790 111 111. Subscribe today and get your taarifa teke teke.
One of the world's biggest clubs, Inter Milan's stature has not been reflected in its Champions League performances in recent decades. Indeed, just one title in almost 60 years is barely acceptable. But another title is in the offing. Inter Milan going back to the Champions League final with a chance to reaffirm its stature.
Blueband peanut butter, made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with Blueband peanut butter. Available in 200 grams, 400 grams, and 800 grams. Buy a pack today.
Cascadia Apartments at Two Rivers Development in Nairobi with a Madaraka offer till 30th June 2023. Price start from 9.2 million. Call us today on 0742 342 722 or text Cascadia to 22365.
Mtazamaji, dakika 34 baada ya saa 6 majira ya Afrika Mashariki, karibu tena tuendelee na gumzo letu. Tunazungumza kuhusu biashara na elimu. Biashara nyingi za elimu humu nchini, vyuo vinaendelea kufungwa, shule za msingi zinaendelea kupata kazi, lakini hakuna hela.
Tunao wataalamu hapa kwenye studio zetu na vile vile kule nyanjani. Kabla hatujaenda nyanjani, nilikuwa nimekuuliza hapo awali, vyuo vingi na taasisi vinafungwa kutokana na ukosefu wa hela. Ni kipi serikali inastahili kufanya kunusuru taasisi na vyuo hivi vya kibinafsi? Na wewe unasema hivi, nisome mbili tatu kisha twende kwa Bernard Ojwang kule kwenye kaunti ya Homa Bay. Serikali inapaswa kupitisha mswada wa finance, ule ni mswada wa fedha mwaka 2023 ili vyuo na taasisi zaidi vifungwe. Nafikiria unataka kusema zisifungwe. David nasema serikali ijiuzulu. Iende wapi jamani? Ishachaguliwa hii. Makoha David nasema serikali ina ahadi nyingi lakini hamna. Rains Care, hapa naona wengi masuala ambao namzungumzia si ya elimu jamani. Haya, twende kwenye kaunti ya Migori ambako mwanahabari wetu Bernard Ojwang anazungumza kule na walimu. Je, kule taasisi, vyuo, shule zimeguzwa?
Kama kawaida, mara nyingi tumejua kwamba wazazi wanatakia watoto wao maisha bora katika siku za usoni, na hii ni kuwapatia elimu bora na vile vile kuwapeleka katika shule bora ili watoke na matokeo bora baada ya masomo. Na kutokana na hali ngumu ya maisha kwa sasa, tunaona kwamba wazazi wale waliopeleka watoto wao katika shule za kibinafsi wameanza kuwaondoa na kuwapeleka katika shule za umma. Na leo tuko katika shule ya msingi ya St. Patrick the Val iliyoko katika eneo la Rangwe. Tunaweza kuzungumza na wasimamizi wa shule hii ili watueleze mambo iko namna gani.
Jina ni Mwalimu Teresa Mtindi, mwalimu katika shule ya msingi ya kibinafsi ya St. Patrick's de Val ambayo iko katika eneo la Sumbi, kaunti ya Homa Bay. Ni kweli kwamba kunayo shida kubwa katika ulipaji wa karo katika shule za kibinafsi kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo inaweza kuwa katika nchi yetu. Hivyo basi wanafunzi wengi wameweza kujiunga na shule za umma ambapo wenye shule wanapata changamoto pia ya kulipa walimu na washikadau wote ambao wanafanya kazi katika shule za kibinafsi. Hivyo biashara ya shule za kibinafsi ni kama inaendelea kwenda chini, japo elimu watu wengi hufikiria kwamba elimu ni bora zaidi katika shule za kibinafsi. Kwa hivyo wazazi wengi wamekuwa wakiomba radhi waweze kupewa nafasi waendelee kulipa karo yao, japo bado kazi inaendelea shuleni na vitu mingi vinahitaji pesa ya kulipa.
School is a business entity, and therefore we need to have more learners, more pupils, but then because due to lack of school fee, they try to drop and join the public schools simply because they cannot afford due to hard life, which requires money. But the income of the most parents is too low. The business, the school business on private enterprises has become quite difficult due to the hard life, because people's income is very low, they cannot afford. Actually, because all pupils are Kenyan pupils, despite the fact that some goes to private institutions, we still request the government to give some little subsidy to assist them stay in those institutions so that they learn in the best way so far.
Naam, ni hayo kutoka katika shule hii. Tumekuwa tukizungumza na wasimamizi katika shule hii ya St. Patrick the Val wakisema kwamba tayari wameanza kupoteza wanafunzi wengi wanaojiunga na shule za umma, na vile vile wazazi wengi wakisema kwamba wameshindwa kulipa karo.
Asante sana Bernard Ojwang kutoka kaunti ya Homa Bay. Wanasema kwamba wanafunzi wengi wanaenda kwenye shule za umma sababu serikali inasema masomo ni ya bure. Kwako daktari, masomo ni ya bure na wanafunzi wameambiwa sasa twendeni kwa umma, wanafunzi wamekuondokea?
Asante sana Fred. Niseme ya kwamba limekuwa ni pigo katika shule nyingi za kibinafsi kwa sababu kwanza tuanzie pale JSS. Watu wengi ambao walianzisha shule za JSS za kibinafsi walikuwa wameweka pesa nyingi pale, wengine wakakopa malon, lakini serikali iliposema ya kwamba JSS za public hazitakuwa na malipo, wale wanafunzi wote wakaenda kule, kukabaki sasa vyumba pekee, majengo pale.
Mubaki na majengo yenu.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba kusema elimu ni bure katika shule za umma, tunaweza tukasema ni kweli ni bure. Bure ya nje kwa sababu hakuna masomo. Tunasema sio kusema ati ni ya bure, tuseme ni bure, na walimu wengi watakubaliana nami. Kwa sababu sasa wale wanafunzi wengi ambao walikuwa katika shule za kibinafsi ambao wameingia katika shule za umma, walimu hawawawezi. Naweza kukupea mifano ingawa sitataja shule. Unapata shule iko na wanafunzi katika darasa moja, wanafunzi 130. Huo ni mkutano wa umma au ni darasa? Watoto hawezi wakafunzika. Na ndiposa naweza kuunga mkono our senator aliposema ya kwamba serikali iangalie na ichunguze vile inavyoweza kurejesha capitation katika shule, especially za ABET, ili wale wanafunzi ambao hawatoshei katika shule za public waingie katika shule za umma.
Tumuulize sababu ako hapa. Senator, umefanya nini wewe ukiwa mwenyekiti kwenye seneti? Na kaunti zinaguzwa sana na haya masuala ya elimu. Tunaona shule za umma, na ni kweli shule za umma hazina walimu wa kutosha. Hata hawa 30,000 ambao wameajiriwa Januari mwaka huu hawatoshi. Wanafunzi naelezwa wa darasa la 7 wanaendelea kuumia, ilhali shule za binafsi ambazo walikuwa waende kule zimefungwa na biashara zimefungwa za watu wengi.
Naam, unajua jambo hili Bwana Muitiriri, ukiliangalia ni lazima uzingatie pia na hali ya kiuchumi katika nchi yetu. Wazazi wengi wanajua kwamba huduma inayotolewa katika shule za kibinafsi huwezi kuilinganisha na ile katika shule za umma, kwa sababu kama hizo ambazo Bwana Wanjohi rafiki yangu amesema kwamba utapata kwamba katika darasa katika shule nyingi za umma utapata kwamba wanafunzi watakuwa ni wengi sana, na kwa hivyo unapata kwamba mwalimu mmoja, ukiangalia kile tunaita katika lugha ya Kiingereza ratio, mwalimu na wanafunzi, wanafunzi haiambatani.
Haiambatani.
Lakini sasa wazazi wanasukumwa katika shule zile na hali ngumu ya kiuchumi. Na kwa hivyo kile ambacho mimi ningetaka kusema ni kwamba sisi kama serikali iliyopo, manake mimi ni mmoja wao kwa sababu nimechaguliwa katika chama cha UDA kinachotawala na mwenyekiti wa kamati ya elimu katika seneti, ni kwamba hali ya kiuchumi ikiimarika, na ninayo hakika kwamba rais wetu Daktari William Samoei Ruto amejitolea mhanga kuona kwamba hali ya uchumi imeimarika.
Na mwenyekiti wa kamati,
Najua kwamba shida zile tuko nazo nyingi zake zitapungua, manake wale ambao wataweza tena kurudisha watoto katika shule za kibinafsi najua watafanya hivyo. Lakini jambo ambalo ningetaka kusisitiza na tena nilisisitize sana ni kwamba serikali isiangalie kila mwanafunzi ambaye anajiunga na shule ya kibinafsi kama mwanafunzi ambaye wazazi wake ni matajiri. Manake hizo shule ambazo Bwana Wanjohi anazungumzia za ABET ni shule ambazo zinapatikana katika mitaa ya mabanda. Kwa sababu nyingi, labda nafasi katika shule za umma hazitoshi, labda kwa sababu pale kuna
wanafunzi ni wengi, watoto ni wengi.
wanafunzi ni wengi, mzazi anaona hapa, lakini wazazi sio wazazi ati walio na uwezo. Na kwa hivyo tukiangalia ufadhili, capitation, jambo ambalo tena ningetaka kuomba serikali ni kwamba wasiangalie ufadhili kwa mwanafunzi kama kwamba ni ufadhili kwa mwenye shule.
Utapeleka mswada kuhakikisha kwamba ufadhili kwenye shule za binafsi na vyuo na taasisi vinasaidiwa tena na serikali? Sababu wewe ni seneta.
Sitaki niseme kwamba mimi nataka kusema ama jambo ambalo nataka niseme ni kwamba tuangalie uwezo wa mzazi. Tuangalie kwamba mtoto akipatiwa ufadhili, je, yule mtoto Anahitaji ufadhili ule, na kama akona ufadhili aupeleke anakotaka. Manake ni mtoto anayepatiwa ule ufadhili. Lakini mimi siwezi kupeleka.
Kwa hivyo unasema kwamba serikali, sababu imesema inabadilisha sera, inampa mwanafunzi hela sio shule, apeleke mahali ambako anahisi kwamba huko ndiko anataka kwenda,
Hilo ndilo jambo ambalo lingekuwa nzuri sana, kwamba mimi kama mwanafunzi niamue nitajiunga na shule gani. Nikijiunga na shule ya upili na shule ya kibinafsi, basi ufadhili wangu upelekwe mahali mimi nimechagua.
uendelee
Manake ni mimi kama mwanafunzi napatiwa ufadhili, sio kile chuo ama ule ama taasisi.
ama taasisi ama shule
Ni mimi mwanafunzi ambaye ninapatiwa ufadhili. Capitation ni yangu mimi kama mwanafunzi. Manake ukiangalia tena ni kwamba kila mtu ni mlipa ushuru. Hauwezi kusema kwamba mimi nikipeleka mtoto wangu katika shule ya kibinafsi kwamba basi mimi haki yangu ya kufadhiliwa na serikali ambako mimi pia nalipia ushuru, na sio kwa sababu mimi napeleka mtoto pale kwa sababu mimi ni tajiri kwamba kwa hivyo kijumla niseme ufadhili ufuate mtoto ama mwanafunzi.
inaondoka, inakomeshwa.
Mwanafunzi achague anataka kusomea wapi, hapo ama huko alikochagua ufadhili wake upelekwe kule.
Lakini Dr. Wanjohi, kwa nini hamjasukuma serikali kuwaeleza hivi ndivyo tunataka?
Asante sana Fred, na kwanza nimshukuru sana mwenyekiti wa elimu katika Senate, Senator Joe. Niseme ya kwamba ameongea yale mambo yako katika roho na fikra za Wakenya takriban wote, kwa sababu hata huu mswada ambao umetokezea mpya, mwanafunzi tuseme hakuna mwanafunzi ambaye hana haki ya elimu, na kwa hivyo ni vema serikali ijue ya kwamba ikifanya investment katika wanafunzi wetu, basi kesho ya nchi yetu itakuwa sawa. Na kwa hivyo tukitafuta hela kwa njia zote na kila mwanafunzi ashukuriwe kwa usawa kama mwingine, tutapunguza mambo mengi kama yale tuliyonena pale. Kwa hivyo mwanafunzi akipewa kikombe chake achague pahali sio pengine achague tu, lakini aende pahali ambapo papatikana, kwa sababu kuna kitu amegusia cha muhimu zaidi.
Achague mahali anataka kwenda.
Tukienda katika mitaa ya mabada, hakuna shule za umma, na zile ambazo zapatikana ni hizi za kibinafsi za bei ya chini tunazoziita ABET. Huyu mwanafunzi au pengine mtoto mdogo mchanga anafika pale mapema, anaendelea na masomo yake vizuri bila shida. Pengine ile shule ambayo angeweza kuenda ya public iko kilomita 3. Na kwa hivyo, kwa sababu hawa wenye hizi shule za kibinafsi wanaleta elimu ambayo serikali ingeweza kuletea watoto wetu, wapewe hiyo capitation. Na capitation kama vile senator amesema, Mheshimiwa Joe, haiendi kwa mwenye shule, hapana, inaenda kwa mwanafunzi.
Inaenda kwa mwanafunzi. Lakini tukiachana na shule za msingi na pengine za sekondari, kuna vyuo nchini Kenya. Kuna vyuo ambavyo vinaweza wachukua wanafunzi 194,000, nafasi ambazo zinaweza patikana. Wanafunzi ambao wamehitimu walikuwa na cha plus ni 1,174. Kwa hivyo tuna nafasi 19,000 ambazo zinaachwa wazi. Bado unaendelea kusema wapelekwe kwenye vyuo vya binafsi ilhali nafasi ziko kwenye vyuo vya umma.
Asanti sana. Hapo ndipo wengi hawaelewi. Tumesema ya kwamba tunapoangalia sasa maslahi ya wanafunzi au masuala ya elimu, tusiweke tuseme ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wa shule za umma au nyinyi ni wanafunzi wa shule za kibinafsi. Hata kama vyuo vikuu kuna nafasi ambayo imebaki, wacha wale ambao wamefikisha C+ waendelee kusoma mambo ya degree. Lakini sehemu zingine ambazo sipo, wale ambao pengine hawakuhitimu kupata degree, watu wa diploma wawe pale, watu wa certificate wawe pale, na wale ambao hawatatoshea waingie katika shule zingine ambazo zimefanyika au zimeletwa na watu za kibinafsi. Jambo la muhimu zaidi hapa ni vile seneta amesema, serikali iangazie watoto wote, kwa sababu elimu ni, tuseme ni foundation ya kila kitu. Na kwa hivyo tukisema kila mwanafunzi apate nafasi ya kutosha ya kusoma, na itafanyikaje akipewa capitation? Kwa sababu tusipofanya hivyo, hata wale ambao wamemaliza form 4 ili wajiunge na TVET na colleges na universities, kuna wao hawataweza kwa sababu mfuko hauna kitu.
Hautoshi.
Yes.
Senator, Mwenzako kwenye bunge la kitaifa, mbunge wa Bumula, anasema kwamba wanafunzi, hakuna mwanafunzi ambaye hawa 1,074, 1,174 ambao watakwenda kwenye vyuo vya binafsi, lakini wewe unasema kwamba wapewe nafasi mtu ajichagulie. Utazungumza na mwenzako kwenye bunge la kitaifa kumweleza tubadilishe sera,
Naam, mwanzo kabisa ningetaka kukwambia kwamba bunge la kitaifa linazo nyumba mbili ambazo ni bunge la kitaifa National Assembly na kuna Senate ama Senate. Na kila mmoja wetu ako na maoni yake, na wale katika National Assembly wanafanya kazi yao jinsi wanavyoona kwamba inafaa. Kuna kamati ya elimu katika National Assembly na kuna kamati ya elimu katika Seneti. Kile mimi nasema, na ningetaka nieleweke vizuri, nisieleweke vibaya. Mimi siko hapa kutetea shule ama vyuo vya kibinafsi, ila ninachosema ni kwamba Kenya ni nchi ambayo imechagua demokrasia kama kwamba ndiyo mfumo wa utawala mama wa uongozi, na kwa hivyo watu wanafaa wapatiwe uhuru wa kuchagua kama wanataka kusomea wapi.
uongozi.
Na ndio sababu ninasema kama mimi kwa mfano tuseme katika chuo kikuu cha Nairobi hapa wanayo mafunzo ya udaktari kwa mfano School of Medicine. Tuseme kuna chuo kingine ambacho ni cha kibinafsi na kina the same School of Medicine. Mimi kama mwanafunzi ambaye ningetaka kuwa daktari, ninafaa nipatiwe haki yangu ya kidemokrasia kujiunga na ama chuo cha Nairobi ama chuo kingine ambacho ni cha kibinafsi ambacho kinafunza mafunzo ya udaktari, halafu mimi ufadhili wangu na serikali upelekwe kule ambako nitachagua. Nikichagua chuo kikuu cha Nairobi, ufadhili wangu upelekwe pale.
Ni sawa,
Nikichagua chuo kikuu, sitaki kutaja chuo chochote kile, lakini cha kibinafsi, ufadhili wangu upelekwe kule.
chochote kile.
Manake ni haki yangu kidemokrasia kupata ufadhili wa serikali na mahali mimi nataka kusomea. Ni haki yangu ya kidemokrasia kama mwanafunzi ama kama mzazi anayetaka kupeleka mtoto katika gredi ya kwanza ama darasa la kwanza, kupeleka mtoto wangu katika shule ya kibinafsi ama shule ya umma, lakini ufadhili wangu ufuate mtoto.
Naam, ufadhili wangu nifuate. Shukran sana.
Manake si kwamba mimi nampeleka katika shule ya kibinafsi kwa sababu niko na uwezo mwingi sana wa kifedha. Nampeleka pale kwa sababu labda ya sababu kama zile Bwana Wanjohi amesema, labda ile ndiyo shule iliyo karibu sana nami, labda mimi napendezwa na huduma wanazotoa pale.
Naam. Naam.
Kwa nini basi ufadhili wangu nikienda pale?
Niende kule.
Na unikubalie pia niseme mwisho kabisa, unikubalie niseme kuna watu wengi sana walio na uwezo mkubwa sana wa kifedha ambao watoto wao wako katika shule
Ni kufunga, nataka kufunga Za umma.
za umma na ufadhili unawafuata. Hata mawaziri katika baraza la mawaziri unapata mtoto wake ako katika shule tuseme kama Alliance Boys ama Alliance Girls na anapatiwa ufadhili.
Na anapewa
Kwa hivyo tusione kwamba tusione kwamba mtoto tu akienda katika akijiunga na shule ya upili ya kibinafsi ati yeye ni tajiri na kwa hivyo hahitaji kupata ule ufadhili.
ya umma. Seneta Joe Nyutu, seneta ni mwenyekiti wa kamati ya elimu kwenye bunge la Seneti, na vile vile Dr. Paul Wanjohi ambaye ni mmiliki wa shule, huyu ni mwenyekiti wa ABIT.
Usisahau kusema ni seneta wa Murang'a.
Seneta wa Murang'a tulikuwa naye hapa, ni mwenyekiti na ni mwalimu vile vile, amekuwa anapenda sana masuala ya elimu. Dr. Paul Wanjohi ni mmiliki na vile vile mwenyekiti wa ABIT na vile vile mmiliki wa shule na mtaalamu wa masuala ya elimu.
Shule ipi?
Shule ni gani?
Sharp Education Center, shule bora kabisa kule upande wa Kayole.
Asante sana. Hata naye anataka kuwa kama kule Makueni, hajalipia lakini anataka kuuza shule. Shukran sana kila mmoja ambaye ametazama. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri. Dakika 3-4 kutoka sasa nitakuwa nakuletea taarifa za saa 7 mchana. Siende mbali. Asanteni sana.